Uko tayari? Ulienda ukafunga. Sema kila kitu mzee, hatutaki kupotezeana muda hapa.
Okay, mimi naomba mnisamehe, macho yangu irudi.
Tukusamehe nini? Sema usamehewe nini? Ulifanya nini?
Kumbe wewe ni daktari kweli.
Rejesha chochote umechukua.
Mimi nilichukua 20 yake,
Ulifanya nini?
Aha.
Ukafanya nini?
20 ya Lam kutoka kwa gari yake, nikaenda nikaifunga ndio asiendelee.
Kai, tunataka kuiona.
Mimi hata mkitaka nirudishe hiyo 20, kuna mahali nimeiweka na nitawarudishia.
Rudisha kila kitu, tunataka kuona.
Daktari Namwaga.
Daktari Namwaga.
Na hii ni kazi ndogo sana kwangu. Hata nashindwa, Kiboko ameshindwa aje na hii kazi kidogo kama hii.
Asante.
Unaona vile imeshikanishwa hivi?
Kutoanisha ni kumfungua.
Nataka nitoanishe nikate hiyo kamba ya huku na huku.
Ndio.
Nianze kumfungua kwanza.
Okay.
Unaona hizi manyama amefungwa, hii ni magonjwa.
Ehe.
Hii ni magonjwa ambayo alikuwa anawekewa.
Okay.
Tufungue. Shit!
Ndio.
Shit! Mshikilie, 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 mshikilie.
Ah, yeah.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Kwa kweli, unajua mimi sometimes I feel like it's good to kuwa na moyo wa utu, moyo wa binadamu, lakini wakati mwingine inafika time una feel like huo moyo wa binadamu hata kama ni close friends, close relatives and every person ambaye ana behave vibaya anafaa adhibiwe, because there's no way my blood, I mwenyewe anasema is like my father. Of course it's like my father, but the way he's behaving, he behaves like he's even my enemy, and it's not, that's so bad by the way. But enyewe daktari, mimi kusema ukweli, I really feel bad wakati mtu tunampea nafasi vile ulimheshimu na usimfanyie kitu chochote daktari, angalau aweze kutupatia ample time tufanye vile vile tuweze kusameheana na mambo yaishe, yeye aseme ukweli, because mimi daktari nilisema ukae hapa ndio angalau mambo yawe sawa. Yeye mwenyewe ana contradict everything. Another thing by the way, unasema Daktari Kiboko. Daktari Kiboko mwenyewe alimpea nafasi Daktari Namwaga afanye kazi. Unaelewa? Na Daktari Namwaga amesema lazima akamilishe kazi. Unaelewa? Because Daktari Kiboko mwenyewe alisema amemwachia kazi, maana aliona ni vizuri amwachie kazi because kuna vitu ambazo hazikuenda vizuri vile ilikuwa inafaa. So mimi daktari, kusema kweli, mimi nataka kumwadhibu ango. Nataka kumwadhibu ango because si ndio?
Mi niko tayari kwanza kuona akiadhibiwa live live, sababu venye tumeteseka, by the way, hata si issue hata tunafaa kuongelelea daktari.
Because
Unajua venye tumeteseka, tumekuelezea story yote ya Lamo venye kumeenda. Yani amekuwa ni mtu ako kwa life yenye iko hostile. So wewe fanya tumwadhibu tu, si tuko ready venye itakuwa.
Hiyo kiburi yake itamtoka.
daktari,
Hiyo kiburi yake itamtoka na nyinyi mtajionea wenyewe. Mimi sitaki.
Na by the way daktari.
Unaona, subiri kidogo. Mnaona vile ametoka hapa, si alikuwa anataka kuharibu. Sasa yeye ndiye atakuja kama aoni ile kitu alikuwa anataka kuharibu.
daktari, mimi kwanza nataka umwadhibu hiyo macho yake sitaki ione.
Kabisa.
Maana mimi niko na mpango. By the way, in God's time, I believe in God. Nyumba yangu ambayo imesimama vile daktari alisema sijui oh wamerusha vitu ambazo nyumba imesimama. Mimi I believe, na daktari ni mja Mungu sana. I believe everything will be fine. Hiyo nyumba itaisha in Jesus name. Another thing, I believe there's no any person ambaye atafanya vibaya. Ango nataka akuwe kipofu. Mimi nataka akuwe kipofu kwanza asione mali ambayo. Unaona hiyo nyumba ambayo natengeneza nzuri na kando na nyumba na everything ambayo itakuwa hapo. Sitaki aione kabisa because hiyo ni mbwedede gani anafanya. I don't want to say ni ujinga because hiyo ni matusi, lakini ashaka kumsema matusi.
Sio watu unataka awe.
Yeah.
Ako hivyo sasa.
Tayari ni kipofu.
Ha.
Unaona ile si nilikuwa nilimwambia,
Na kitu ingine by the way tunasema yote kuzo hata anti akiwa hapa. Anti hatuogopi.
Daktari, daktari usikubali, Daktari Namwaga usikubali kuniharibia bwanangu.
lakini si nimewapea nafasi mkashindwa kufanya kile ambayo ilikuwa tufanye hapa.
Ui, msikubali juu mkimharibu na mimi ndio nitakuwa next.
Exactly.
Ui, hapana, msimuharibu haki.
Lakini nikuulize kitu anti, si ulikuwa unajua story yote ikiendelea? Wewe umekuwa ukijionea nyumba ya Lamo ikiendelea mahali ilisimamia na bwanako mmekuwa hata mkipika pamoja kwa nyumba.
Ni yeye aliniambia tuharibu mtoto wetu, lakini wacheni kumharibu.
Hii ni story, unaona?
Hapana, msimuadhibu juu ni mimi nitakuwa next.
Sasa hatuwezi kukosa kumwadhibu sababu afanyi vile ambavyo tulikuwa tufanye hapa.
Already umesema.
Sababu ilikuwa tufanye hapa amalize tuende kama kila mtu ako sawa, mmesameana, mko na furaha kama familia. Lakini vile yeye mwenyewe kiburi yake, wacha sasa tumuonyeshe kuna watu wako na kiburi kumuliko.
Yes daktari, mi napenda hivyo because there's no way daktari, mi hata kwanza nimekuwa na nguvu zaidi because yani mimi ango yangu namheshimu.
Ui, Daktari Namwaga,
Tukasema mimi nikasema okay, yeye mwenyewe akisema kila kitu msamee, tuende daktari atoe hizo vitu ambazo ameweka auntie ameweka kule nyumbani kila kitu, warudishe gari, mimi nikae sawa.
sikuwa najua itakuwa
Because sasa wana contradict everything, anajifanya yeye ni mjanja.
sikuwa najua itakuwa Hivi. Oi, oi, hapana.
Kwanza akuzo uko na venye aliamka.
Oi, sikuwa najua itakuwa hivi.
Aliamka na kiburi ingine hata si kuexpect alikuwa anaweza amka hivyo yani. Yani kwa kiburi ingine
Na sasa bado itaendelea kuwa mbaya. Kama bado mtaendelea kuwa na kiburi, itazidi kuwa mbaya, itazidi kuwa hapo. Na hata wewe hiyo mtego itakushika hivi
Wacha iendelee.
Daktari Namwaga usikubali, hata kama ni bwanangu na ako na irisi, ako na mafito anafanyia huyu mtoto wetu, au usikubali.
karibuni tu.
Kuzo, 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 kuzo.
Oi, msimharibu, oi, msimharibu.
Ujionei.
Nafasi nimewapea mmeshindwa.
Kuzo ujionei.
Nimewaambia,
Huoni maneno?
Aya,
si niliwaambia nyinyi wenyewe.
Huoni maneno?
aya, aya.
Niliwaambia.
Aya.
Hey, Ango, me I don't siwezi kuita Ango tena because I gave you time to say sorry, but you behaved.
Who is talking?
Subiri, wacha mzee, wacha alitoka hapa akiwa na kiburi, akirusha maneno, si nimwambia atakuja mwenyewe.
Ha.
Ni mimi nimemuita
Ni yule mzee wa miwani.
Gai.
nikiwa tu hapa.
Oi, Daktari Namwaga, Daktari
Ule mzee wa miwani.
Ango, Ango,
Namwaga, oi.
Ongea venye ulikuwa unaongea.
Oi, Daktari Namwaga, bwanangu, oi, Daktari Namwaga,
Wacha kunidunga dunga, wacha
Mko wapi?
oi, oi,
kunidunga dunga.
Nani huyo anaongea?
Wacha kunidunga dunga mzee,
oi, kwani
Usinikaribie,
umetoka hapa ukiwa na
haoni?
mimi kwanza usinikaribie.
kiburi.
Nani huyo?
We usinikaribie venye umefanya usinikaribie.
Oi,
Tulikuambia mtu wa miwani sasa tutakuwa tunakuita anko.
Wacha mzee.
We ni wa miwani.
Nani huyo?
Ango, Ango is not a, I can't even call you Ango anymore because you,
Is that Lamek?
Mzee wa miwani.
oi, Ramu,
Nini mbaya?
Ndio huyu.
yeah, it's Lamek.
Gai,
Unataka aje?
Okay, what do you want?
Sasa daktari.
Who is that?
Unaona nini? Kitu ambayo iko, subiri, subiri, na bado wewe pia uko kwa hiyo.
haoni, oi, Gai, oi.
Bado wewe yako inakuja.
Uko hiyo mtego.
What is happening?
Uko kwa mtego.
Sasa mzee, subiri mzee.
Mtego?
Kwanza ulitoka hapa ukirusha mikono.
Na nilienda kazi vizuri, sasa sijui nini ilifanyika, macho yangu imepotea.
Rusha mikono tuone. Rusha mikono tuone sasa.
Matokeo ya maovu.
Maovu gani?
Matokeo ya maovu anko, unajua si ndio huyo Lamu? Lamu ako hapa lakini huwezi muona.
Bwanangu, nilikuonyesha hii maneno ukakuwa wewe ndio mkali kunisida.
Hakuna.
Bwanangu, nilikuonyesha hii maneno ukakuwa ndio mkali kunisida. Mimi hata nimekuacha kama umekuwa kipofu.
Oh, kwa hivyo mlicooperate.
Maneno gani hayo?
Nimekuacha, nilikuonyesha maneno
Unakula nayo sapa
Sasa mzee, ile kitu iko, ukweli ndio itakuokoa hapa.
ukakuwa wewe ndio mkali kunisida.
kabisa.
Wewe mbona ulichukua pesa yake? Hiyo pesa yake ulichukua kwa gari, ulienda kufanyia nini?
Bwanangu, kama kumekuwa hivyo,
Ona venye anti amejifanya.
Mimi niko
acha mimi niende.
Anti
tayari.
Wacha kusema uko tayari, ulienda ukafunga.
usijifanye.
Sema kila kitu mzee, hatutaki kupotezeana muda hapa.
Okay, mimi naomba mnisamehe, macho yangu irudi.
Tukusamehe nini? Sema usamehewe nini? Ulifanya nini?
Kumbe wewe ni daktari kweli.
Rejesha chochote umechukua.
Mimi nilichukua 20 yake,
Ulifanya nini?
Aha.
Ukafanya nini?
20 ya Lam kutoka kwa gari yake, nikaenda nikaifunga ndio asiendelee.
Kai. Tunataka kuiona.
Mimi hata mkitaka nirudishe hiyo 20, kuna mahali nimeiweka na nitawarudishia.
Rudisha kila kitu, tunataka kuona. Daktari usimwadhibu tu kwa njia yoyote yenye utaweza.
Daktari tafadhali, daktari tafadhali, daktari tafadhali.
Huwezi maliza ujauzito hivyo.
Mimi nataka usiendelee zaidi, hiyo imetosha, na mimi nataka macho yangu.
Mbona mnatumia kijana wenyewe, mnamlipa pesa kidogo aende kurusha gari?
Ndio hiyo. Jibu hiyo.
Ule dereva unajifanya ujui, unajifanya ujui. Mbona hujajifanya ni kama akili imepotea?
Okay, tulishirikiana na mama, lakini mama ndio alileta hiyo idea, lakini sikujua kumbe mimi ndio mkali zaidi.
Tunaelewa. Kwa hivyo ulishirikiana na anti mfanye hii yote kwa Lamu, si ni kweli?
Hiyo nakubali.
Sasa ukweli umejulikana.
Mimi nisameheni.
Daktari fanya
Mbona wewe unalipa kijana wenyewe pesa kidogo aende atupe gari?
Daktari nisamehe.
Yaani Ango unafikiri daktari, nikuulize daktari huyu anafikiri gari ni nguo.
Daktari nisamehe.
Do you know how much I spend on that car?
na magonjwa kuzo, na
Lamu uko wapi? Lamu uko
Just imagine.
magonjwa.
wapi?
Tulia hapo,
Mbona subiri
Wewe tulia hapo mzee.
wacha maneno
Mimi hata
hapo, subiri hapo.
mingi.
sasa I can't even respect you because
Kaa hapo, wewe si anko.
Wewe
Lamu tafadhali, tafadhali nisamehe.
Hapana, hapana.
unajua ile magonjwa ulikuwa unataka kumrushia inaweza kurudia wewe?
so ni Ango, nikuulize Ango, ni huyu ndo alikuwa anarushia
Aki naomba
Mbona ulikuwa unamrushia magonjwa?
Aki nisameheni. Nisameheni.
Wacha arudishiwe magonjwa. Hatuwezi kaa hivi kwa familia.
Nisameheni.
Hii nimekufanyia ni kionjo tu. Hii ni kionjo tu.
Nisameheni.
Bado mambo.
Daktari tunataka hivi kwanza atupeleke mahali vitu zote ziko.
Nisameheni.
Kama ni gari aseme iko wapi na kuna meza kuliendelea.
Hiyo pesa ulichukua kwa gari yake iko wapi?
Mimi nitawaletea. Kuna mahali niliiweka, nitawaletea.
Leta. Hiyo ndio kwanza tunataka kujua zaidi.
Hiyo 20 nitawaletea, nitawarejeshea.
Daktari,
Hata ako wapi nimrudishie?
Hiyo pesa iko wapi?
Iko kwa nyumba mahali,
si wacha kuguzaguza, umetufanyia mengi
Wewe mzee, lazima tutakusubiri.
Wewe pamoja na mke wako mnashirikiana kuharibu kijana.
kabisa.
Nisameheni.
Mbona mnamuharibu?
Nisameheni.
Mbona mnamharibu?
Nisameheni.
Eh?
Nisameheni.
Daktari ulisema
Sisi tunakusamea, ni yeye unafaa umwambie akusamee.
Ako wapi?
Mimi usinishike, mimi sijui mahali yako.
daktari ulimuuliza Ango.
Si umetoka hapa ukiwa na kiburi.
Daktari kuzo, sikiza, uliulizwa mambo ya nyumba, ulifanya nini nyumba?
Ako wapi?
Si umeulizwa na daktari saa hii, ulifanya nini nyumba? Jibu hiyo ya daktari.
Mambo ya nyumba Ili mambo ya nyumba mimi sikufanya, ni bibi yangu alifanya.
Na usitupeleke hivi hivi.
Na sijui ako wapi sasa, hata aliniacha kwa sababu sioni.
Kwa hivyo mlishikania pamoja ndio muharibu nyumba. Eh? Si ndio?
Enyewe tulishirikiana, lakini sikujua mimi ni mkali zaidi hivyo.
Kaa kipofu basi. Kaa kipofu.
Sasa mzee, iko hivi.
Baki kipofu.
Hiyo pesa tunaitaka. Mahali uliifunga tunaitaka uilete hapa.
Mimi nitaenda niifungue na nitawaletea haki.
Lamo ndio nashindwa kwa nini mambo zako ziko hivi bwana.
Hii unaona
Kumbe ni mzee hapa.
Yani in the past one, yani unajua mimi nilikuwa nafikiri it's just a normal thing, na mimi kusema kweli daktari, mimi ningetamani sana unisaidie because unajua sio vizuri uncle mwenyewe I respect him, I respected him so much, but right now I can't even call him uncle because vitu ambazo ananifanyia vitu gani hizo kusema kweli.
Imagine. Ah.
Na of course if he has said ataleta hizo pesa, we have to wait for him alete hizo pesa na akae chini aweze kutuelezea ni kwa nini anafanya vitu kama hizo.
lazima alete, akileta sasa ndio ataeleza zaidi. Hata hii nimemwekea hii upofu ni kidogo tu ya kushika.
Atuelezee na bibi yake.
Hawezi ona kitu.
Kwa nini hukufanyia hata bibi yake hivi?
Hakuna hata
Wapitie hiyo yote. Ungefanyia hata bibi wasikie venye tumesikia hizo siku, venye tumeumia. Hata mke wake angekuwa hapa daktari.
Haki, msimuguze,
sasa hata
Hakuna.
msimuguze, msimuguze.
ndio maana ataenda akiwa kipofu.
Ama ufanye hivi daktari, uadhibu pia mtoto wake.
Ah, daktari, mimi naona ni vizuri umfungue tu macho. Ukishamfungua macho aende alete hizo pesa kwanza, na kama hata confess bado mrudishe macho ikuwe hivyo, si ndio?
Hata mtoi wake.
Hapana, haki, msiguze watoto wangu na bibi yangu. Mimi naomba,
Oh, wewe ukiguza Lamo
Sababu subiri, subiri, kwa sababu ni kijana ambaye ulifanyia hivyo ndio anataka usaidiwe.
nimeshaomba.
Mimi nitakusaidia kwa sababu ni yeye amesema.
Sikumsaidia daktari, ndio aende alete hizo pesa mali ziko arudi mpaka hapa.
hivyo ndio tunataka hata gari.
Sasa mimi nitakufungua macho ili uende ulete hizo pesa. Ukishaleta hizo pesa ndio sasa tutaweza enda kuongelea mambo mengine.
Mimi nitaenda nizilete na nizifungue, na tena naomba msamaha.
Si wewe unafungua, wewe una uwezo wa kufungua, ni daktari yuko hapo kufanya kazi. Unazifungua kama nani?
Yaani
Sawa kijana,
I don't even call me uncle.
already ni mtu mbaya. So mi naona hivi kuzo, sijui hata unamtetea na daktari yuko hapa. Daktari fanya kazi. Kuzo amefungua vitu zake zote, nyumba haijamalizwa, kule watu walipwi, mambo yake mingi imesimama. Sasa daktari fanya hivi, kama analeta vitu alete, kama haleti upofu hata mtoi wake.
Eh, that's what I've said Kuzo.
Full stop.
Mimi hakuna
Yes.
Mimi si tayari nimeshaanza kazi, umeona kazi
Kuna kitu kingine, hata kijana yake afanyiwe hivi.
msiguze, msiguze watoto wangu haki,
tulianza, unaona macho haioni.
Atapitia hii. Si umefanyia Lamo, si umefanyia Lamo anko, wacha hata pita apitie hii.
msiguze mtoto wangu, msiguze mtoto wangu.
Kama si kuleta vitu.
Na mbona unaharibu watoto wa wenyewe kama hutaki wako waharibike?
Yes.
Nimeomba msamaha.
Leta, fanya hivyo.
Daktari, mimi na feel like ni vizuri tumwache aende alete na mtengeneza aende alete hizo vitu.
Hakuna hiyo.
Angalau tuende ninio.
Na ni leo.
Eh.
Hatugojee siku ingine leo.
Ako sawa?
Hapo wako sawa.
Ako sawa.
Amka
Ango.
Haya, haya, sikuwa naona
amka, amka.
Wewe enda ango, hakuna mambo ya huko unaona hapa.
Acha maneno mingi, acha story mingi, enda ulete vitu.
Enda ulete. Sasa siwezi kurespect.
Enda ulete vitu.
haki. Mimi naomba msamaha.
Ah ah, we ango, hakuna msamaha unaomba. Enda ulete kwanza vitu ambazo umetumwa.
Mimi
Mimi
Ukifanya hiyo
nitaenda nilete hiyo
sasa siwezi kuishi.
yote
Enda.
20,
kuomba.
Enda ulete hiyo
Enda ulete.
Lete vitu.
pesa kwanza.
Full stop.
Ai.
nitaenda nilete.
Enda chukua hizi fimbo zako.
Enda ulete hiyo pesa kwanza ndio tunaweza zungumza. Sisi hatutaki kuongea maneno mengine.
Hebu kati hiyo kamera, huyo mzee anasumbua. Enda ulete hizo pesa haraka.